Nguvu yako ni mafanikio yako. Nguvu yako ndio utajiri wako. Nguvu yako ndio kuheshimika kwako. Amen. Lakini vyote hivi vinatoka kwa Bwana. Amina. Vyote hivi tunavipata kutoka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Sasa katika Biblia unapoona neno nguvu, neno nguvu maana yake ni utajiri, ni mafanikio, ni uweza. Mungu anamaanishia uweza, utajiri, mafanikio. Amina. Kwa maana hiyo mafanikio yanatoka kwa Mungu, uweza, nguvu zinatoka kwa Mungu. Amina. Amina. Basi tunatakiwa tusimame vizuri mbele za Mungu, tumwangalie Mungu wetu, tujisogeze kwake ili Mungu aweze kututia nguvu. Anapokutia hiyo nguvu ndio anakutia mafanikio yako. Amina. Tuweze kupokea mafanikio, tuweze kupokea nguvu kutoka kwa Mungu. Habakuki 3:19 anasema hivi, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Amina. Yehova ni jina la Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye nguvu zetu. Mungu ndiye mwenye kuweza kutufanikisha. Mungu ndiye anayeweza kutuheshimisha. Lakini Mungu anasema hivi kwamba yeye hututia miguu yetu nguvu, na anaitia nguvu sawasawa na yani zaidi kama mnyama anayeitwa kulungu. Huyu mnyama anayeitwa kulungu miguu yake ina nguvu, ina uwezo wa kupita mahali pa namna yoyote. Haijalishi ni kwenye mawe, haijalishi ni kwenye miamba, haijalishi ni kwenye miiba, haijalishi ni kwenye joto kali, labda ardhi na joto kama jangwani, labda ni joto, haijalishi ni kwenye barafu, miguu ya kulungu inaweza kupita. Sasa Bwana anasema ya kwamba miguu yetu ataimarisha. Sasa miguu anayoongelea ni miguu ya rohoni. Amina. Miguu kwenye ulimwengu wa roho Bwana ndiye anaiendesha, na anaiendesha kukuwezesha wewe kuendea mafanikio yako, kuendea baraka zako, kuendea utukufu wako ambao unatoka kwa Mungu. Amina. Miguu yetu ikatiwe nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni aitie miguu yetu ya rohoni nguvu, ili tuweze kuendea mafanikio yetu, ili tuweze kuendea yale Mungu ambayo ametujalia tuweze kuyapata. Amina. Kwa maana isipokuwa miguu yetu kuwa na nguvu, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuendea yale Mungu ambayo ndio ametujalia. Amina. Anasema hivi kwamba yeye ataiendesha miguu yako, miguu yako ya rohoni Mungu ndiye atakayeiendesha kuendea mafanikio yako. Amina. Miguu yako ya rohoni ataiendesha kuifikisha mahali palipoinuka, kuifikisha mahali penye hatima ya maisha yako. Amen. Miguu yetu ya rohoni na ya mwilini itiwe nguvu kwa jina la Yesu, ikaimarike, tuweze kufikia yale ambayo Mungu ametujalia. Yamkini ni katika uchumi wako, Bwana atie miguu yako ya rohoni nguvu, ili utakapoweza kuendea katika uchumi wako, katika mafanikio yako uweze kufika. Amina. Afya yako iweze kufanikiwa, ikapate nguvu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Tuombe sana miguu yetu ya rohoni iongozwe na Mungu wa mbinguni. Amina. Kwa sababu ikiongozwa tutaweza kutembea, tutaweza kufanikiwa, tutaweza kupata. Amina. Maana tuko duniani hapa, pamoja na kwamba ndiyo tunafuata ya Mungu namna hiyo, lakini tuko pia kwa ajili ya kujitafutia. Amina. Wewe ambaye unajitafutia, basi Mungu akakutie nguvu, Mungu akakuwezeshe kwenye biashara yako, Mungu akakuwezeshe, akatie miguu yako ya rohoni uweze kuendea mafanikio. Amina.
Kama kuna kazi unayofanya, Mungu aende akailinde, Mungu aende akaibariki, ikaongozwe na Mungu. Amina. Ikiongozwa na Mungu, ina maana kwamba hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna adui anayeweza kuja kufika kwenye kazi yako kwa ajili ya kukuharibia. Amina. Siku ya leo Mungu aongoze miguu yetu ya mafanikio, aiongoze yeye, ikaongozwe. Tusijiongoze wenyewe, wala pasiwepo mwanadamu wa kuongoza, bali yeye Mungu wa mbinguni akapate kuiongoza miguu yako ili uweze kufikia kwenye mafanikio yako. Amina. Kwa hiyo njia pekee ya kufikia mafanikio yako ni kuongozwa na Mungu wa mbinguni. Amina. Mimi napenda sana kujifunza kuhusu Yakobo, na kila Jumapili na kila ninaposimamaga lazima nimtaje huyu baba, lazima nimtaje Yakobo, maana Yakobo naye alikuwa anajifunza sana kwa Mungu, anajifunza kumtegemea Mungu, anajifunza kuongozwa na Mungu, anajifunza kuendeshwa na Mungu. Amina. Ijapokuwa kuna pale mahali tuliona kana kwamba amefeli, akapewa Lea wakati akitafuta mke wa kuoa, akapewa Lea. Labani akampa Lea badala ya kumpa Recho, Rehema ni Recho ambaye yeye ndiye alikuwa chaguo lake. Amina. Katika ulimwengu wa sisi wanadamu wa kawaida tunaona kwamba Yakobo alikuwa ni mzembe, si ndio? Lakini hakuwa mzembe. Hata yeye alikuja kujishangaa, kumbe lile tendo la yeye mpaka kafungashiwa Lea ni Mungu alisababisha. Amina. Kwa sababu alikuwa anataka mbariki. Labani pale alikuwa anabarikiwa kwa baraka za Yakobo, lakini Mungu akaona kwamba ninataka nimbariki huyu mtu, ninataka nimuinue huyu mtu, ni mwaminifu, ni mnyenyekevu, na sasa nataka nimuinue. Hapa amekaa hapa miaka 7 kwa Labani. Labani amebarikiwa sana, mifugo yake, mbuzi zake, kondoo zake, utajiri wake amebarikiwa, lakini ni kupitia kwa baraka ya Yakobo. Amina. Mungu akasema asitoke hapa bure, akasababisha lile tukio, akafungashiwa Lea. Amen. Wote wanadamu wakaona kwamba amefeli huyu, amekosea, ni mzembe. Labani akaona kwamba nimempatia, akamwambia kwamba kwetu hakuolewi mdogo kabla ya mkubwa, kwa hiyo lazima uchukue mkubwa. Amina. Kumbe Mungu alimfunga Yakobo macho asione, akakuta amemchukua Lea ili Mungu amtengenezee njia, miguu yake sasa iendee mafanikio yake. Amina. Kumbe Mungu anataka kumbariki. Sasa anambarikije? Akasema kwamba umenipa huyu Lea, lakini mimi ilikuwa ni Recho, kwa hiyo nitatumika tena miaka 7. Yaani hapo Yakobo aliisha nguvu kabisa, mategemeo yake yalikwisha. Na wewe pale ambapo unapoona kwamba sasa nimeshafeli, sina namna tena, nifanyeje ili nitoboe? Hapo ndio Mungu anapoanzia. Kwa hiyo na kwa Yakobo hapo Mungu ndio alipoanzia. Alipoona kwamba sasa amekwisha kupewa Lea, akaona sasa basi mimi habari yangu kuisha, lakini acha tu nitatumika hiyo miaka mingine 7 ili niweze kupata. Kwa hiyo wakaingia sasa mapatano na Laban kwamba Laban anamwambia sasa nikulipe, nitakulipa, nikupe mshahara gani? Nikupe mshahara kiasi gani? Sasa Yakobo akaongozwa na Mungu. Yakobo akaongozwa na Mungu. Mungu akamwambia hivi, Yakobo, usitake kulipwa pesa hapa au kupewa kitu chochote. Taka katika ile kazi ambayo unaifanya ya kuchunga kondoo, ya kuchunga mbuzi, wewe mshahara wako utokee kwa hao wanyama. Amen. Mungu kile unachokifanya ndicho hicho hicho anachokubariki kupitia hicho. Amina. Kwa hiyo kama kuna shughuli unayoifanya usikatie tamaa, fanya kwa bidii. Iko siku Mungu ataenda kukufungua kupitia hiyo kazi unayofanya, ukaja ukawa mtu mkubwa sana, ukaja ukapata mafanikio makubwa. Usidharau. Amen. Basi Mungu akamwambia, patana ya kwamba katika hao wanyama unaofuga wewe uchukue wale wenye umwambie kwamba chukua wenye madoadoa ya rangi nyingine nyeupe, rangi nyingine tofauti na rangi ya asili ya yule mnyama.
Uchukue wenye mistari mistari, miraba miraba. Mimi nitakuongoza ili ufanikiwe. Amen. Yakobo akamwambia, mimi nitachukua kutoka katika mifugo yako, usinipe mshahara mwingine wa aina yoyote, usinipe pesa. Hawa wanyama ninaokuchungia watakapozaliwa kuanzia sasa, watakaozaliwa kuanzia sasa, wenye mistari stari, madoa madoa, hao watakuwa ni wangu, na hao wengine wenye rangi moja watakuwa ni wa kwako. Mungu akamuongoza sasa kupitia miguu yake ya rohoni, kupitia miguu yake ya rohoni. Bwana akamwambia, ingia porini, kata miti, kata fito, kata miti mibichi, nenda kaichonge. Unajua ukiwa mti mbichi ukiuchonga namna hii, ukiondoa ile ganda la juu kuna baki kweupe, si ndio? Kwa hiyo ichonge mistari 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 mistari, alafu kaizungushe kwenye lile eneo ambalo mbuzi wako wanakunywa maji. Amen. Uumbaji wa Mungu unaanza kufanyika hapo. Mungu anaanza kuongoza, Mungu anaingia mwenyewe kazini. Amen. Hata wewe Mungu anaweza akaingia kazini kwenye ile kazi yako, akaingia kazini kukuwezesha. Amina. Kwa hiyo Yakobo akafanya kama Mungu anavyomuongoza. Amen. Akaenda akakata miti, akafanya vile alivyoongozwa, akaenda akaichomeka chomeka maeneo yale kwenye bwawa lile wanalokunywa mbuzi maji. Kwa hiyo wale mbuzi walipokuwa wakija kunywa maji pale, wakiangalia ile miti kwenye ubongo wao, kwenye akili zao, huku kunachoreka zile alama alama za miduara miduara na mistari stari kutokana na ile miti jinsi alivyoongozwa Yakobo kufanya. Kwa hiyo mbuzi walivyopata mimba wakapata ile picha ya miti. Amen. Ile mistari stari. Kwa hiyo mbuzi waliozaliwa wakawa na mirabaraba, na yeye hapo akajiongeza sasa, wale waliozaliwa akawatenga na wale ambao hawana mistari akawaweka sehemu moja, ili waendelee kuangaliana, waendelee kuumbana, waendelee kuzaliana. Amina. Kwa hiyo akajikuta wale mbuzi wamezaa wengi, wale wasiokuwa na mistari stari wamewekwa wenyewe kule tena, na wakawa wadhaifu. Amen. Kwa sababu baraka ilikuwa ni ya Yakobo. Amina. Na hapo Yakobo ndio mwanzo wa utajiri wake. Pale ambapo alishindwa ndio hapo Mungu alipoanzia. Kwa hiyo hata wewe kama kuna jambo lolote unalolifanya ukaona kana kwamba hapa mimi nimefeli, hapo ndio Mungu anaposimama sasa kuanza kukuongoza miguu yako kuendelea kwenda kufanikiwa. Amina. Yakobo akawa tajiri, Yakobo akafanikiwa, na hapo tayari watu wakajifunza, na yeye mwenyewe akajifunza, kumbe uumbaji wa Mungu uko namna hii, kumbe kwa kuangalia ninaweza kufanikiwa. Amen. Hiyo kitu iko mpaka sasa, ni wachache wanajua. Kuna wale wababa wanaokataaga watoto, wanakataa mimba za watu. Amina. Unakuta amempa mwanamke mimba alafu anamkataa yule mama, kwa sababu yuko wakati wote anasema hivi, lakini huyu John huyu anakataa kati ni mtoto wake huyu, hii mimba ni ya kwake kabisa. Wakati wote si anamwaza katika akili, anamwaza yule kijana, yule baba. Matokeo yake yule mtoto anakuja kuzaliwa anafanana na baba. Hamjaonaga watoto wanaokataliwa wanafanana na baba zao? Wanafanana na baba zao. Ni uumbaji kama huyu wa Yakobo. Na kuna wengine unakuta kwamba labda anakaa kwenye nyumba ya kupanga, mama ni mjamzito, anaanza kumpenda baba wa jirani, anakuja kuzaa mtoto anafanana na baba wa jirani. Ugomvi unaanza na yule mama wa jirani kwamba imekuwa umezaa na mume wangu. Amina. Kumbe ni uumbaji. Amen. Haleluya. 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 Yakobo tulimuona kwamba ni mzembe, lakini sio mzembe, ni Mungu alitaka iwe hivyo. Haleluya. Hapo ni Mwanzo, ukitaka kusoma hiyo habari ni Mwanzo 30:25 mpaka 43, ambapo panasema Yakobo alipokubaliana na Labani kuwa kwa mshahara wake uwe mbuzi. Haleluya. Basi ni Mwanzo hiyo habari, hiyo hadithi hilo iliyotokea ni Mwanzo 30 mstari wa 25 mpaka 45.
Lakini kwa sababu ya wakati ni parefu hapo, ni hivi nilivyokusimulia, na wewe utaenda kusoma kwa wakati wako. Amina. Lakini ishu iliyoko hapo ni kwamba tunatakiwa tumtegemee Mungu. Amina. Tutakapokuwa tunamtegemea Mungu tukamwachia njia zetu, tutapata nguvu, mafanikio, heshima, utajiri kupitia yeye, kwa sababu yeye akiingia kazini kukuongoza wewe, utaenda kufanikiwa. Amina. Haleluya. Tusome Kutoka 10 mstari wa 21. Kutoka 10 mstari wa 21. Bwana anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase wapapase papase. Mstari wa 22. Basi Musa akanyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi ya Misri muda wa siku 3. Hakupata kuona mtu hawakupata kuona mtu na mwenziwe wala kuondoka. Samahani, naomba nirudie kusoma. Samahani, naomba nirudie kusoma Kutoka 10:21 kwamba Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akanyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe wala kuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Haleluya, haleluya. Pale unapokuwa umemwachia Mungu sasa aiendeshe miguu yako, uende ukafanikiwe. Watu wakiona mafanikio yako wana kawaida ya kutaka kukuharibia. Hao ni wale wachawi, wanga na majini na mashetani ambao wakiona mtu amefanikiwa wanatafuta kwenda kumharibia yale mafanikio yake. Sasa hapa Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako juu mbinguni huko, na nchi yote ya Misri itakuwa giza. Lakini wale wana wa Israeli kwenye makao yao hakutakuwa na giza. Haleluya. Utakapofanikiwa, na hata kuanzia sasa hivi, yamkini kuna ambao wanapita katika njia zako kwa ajili ya kukuharibia mafanikio yako. Bwana akawapige giza, awapige giza tororo, wabaki kupapasa papasa wakitafuta uko wapi, uko wapi, wasikuone. Watafute namna ya kuweza kukuharibia, lakini wasiweze kukuharibia. Amina, amina. Giza likawe tororo juu yao kwa jina la Yesu. Kila anayekukusudia uovu akutane na hilo giza kwa jina la Yesu. Bwana akafanye mwangaza, akafanye nuru yake katika maisha yako. Wewe uende kufanikiwa, uende kutembea katika nuru ya Bwana, uende ukapokee kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, wale wachawi, wale wenye husuda wasiotaka maendeleo yako, wakapapase papase, wakapigwe na giza kwa jina la Yesu. Wewe nuru ya Kristo itakuangazie utakapokuwa unatafuta ukafanikiwe, utakapokuwa unatafuta ukaone. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni asikupite. Amen. Wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Wanaotaka kuiharibu familia yako, wanaotaka kukuharibia kazi, wapigwe upofu, wapapase mchana, wapapase papase, macho yao yasione, ila wewe uende ukaone. Amina. Na yamkini kuna pigo la namna yoyote katika maisha yako, liende likashindwe katika jina la Yesu. Amen. Kutoka 10 mstari wa 19. Kutoka 10 mstari wa 19. Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu.
Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Amina. Yamkini kuna, yani hawa nzige wanaosemewa hapa katika sisi sasa ni kama kuna wachawi, kama kuna watu wanaofuatilia maisha yako, kama kuna chochote ambacho wamekipandikiza katika maisha yako ili wewe usiende kufanikiwa, ili wewe urudi nyuma. Bwana akafanya upepo wa magharibi ukapita katika familia yako, ukapuliza na kuondoa kila pando la ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Ikaondoe kila pando ambalo ibilisi amekukusudia kwenye kazi yako. Haleluya. Pando lolote, yamkini hata ni laana ya namna yoyote uliorithi kwa babu zako, baba zako, babu zako, babu zako, baba zako na kadhalika waliopita. Yamkini kuna kalaana ka namna yoyote kanakopita kwa ajili ya kukurudisha nyuma, inayosababisha wewe usongi mbele, unakuwa na maisha ya kawaida. Bwana akakufanyia upepo wa magharibi, uende ukapite na kuondoa na kuvunjavunja na kuharibu kila namna ya laana kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa huduma ya Kristo Riseta, tuende tukawe safi mbele za Bwana, tuende tukasonge mbele mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Upepo wa magharibi ukaanze kuvuma sasa katika maisha yako, ukitakasa maisha yako, ukiosha maisha yako, ukiosha familia yako, ukiosha watoto wako, ukiosha kazi yako, ukiosha biashara yako. Amen. Uende ukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu familia yako, labda ni magonjwa, labda kuna ugonjwa unaosumbua familia yako, au ugonjwa wa kurithi unaopita katika familia yako. Siku ya leo Bwana akafanya upepo wa magharibi ukapite na kusafisha. Amina. Kila namna ya magonjwa kwa majina yake, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, labda ni sukari, labda ni presha, labda ni ukimwi, labda ni kansa, labda ni vidonda vya tumbo, aina yoyote ya magonjwa, labda ni stroke, labda ni ugonjwa wowote, Bwana akafanya upepo wa magharibi ukapite kwako, uende ukaondoe na kusafisha kila namna ya gonjwa kwa jina lake. Amina. Wewe ukawe salama, wewe ukawe mzima, nguvu za Mungu zikatembee na wewe. Amen. Haleluya. Mungu ni mwema. Hakuna neno litakaloanguka. Yamkini Bwana ndiye ametuma kwamba neno hili lipite kwako siku ya leo. Ukasikia neno hili siku ya leo, lipokee kwa moyo wako ya kwamba Mungu anaenda kufanya kitu katika maisha yako. Amen. Haleluya, haleluya. Upepo wa magharibi ukageuke upite katika maisha yako, ukasafishe na kuondoa kila pando la ibilisi, kila pando ambalo limepandwa ambalo sio elimu ya Mungu katika maisha yako. Amen. Haleluya. Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 mstari wa 17. Zaburi ya 90 mstari wa 17 inasema hivi: na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, utufanyie uthabiti, naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Amina. Amina. Kuna haja ya kuomba kutembea na uzuri wa Mungu katika maisha yetu. Unapotembea na uzuri wa Mungu, unapotembea na uzuri wa Mungu, huwezi kuteseka katika maisha yako. Unapotembea katika uzuri wa Mungu, Bwana anazidi kukuthibitisha. Unapotembea katika uzuri wa Mungu, Bwana anazidi kukuimarisha. Tutembee katika uzuri wa Bwana. Seme hakika katika familia ya mama fulani, katika familia ya baba fulani, Mungu yuko mahali pale, Mungu anaonekana mahali pale. Uzuri wa Mungu ukatembee katika familia yako. Amina. Amina. Uzuri wa Mungu ukatembee katika afya ya kila mmoja wetu. Uzuri wa Mungu ukatembee katika afya zetu kwa jina la Yesu.
Kila namna ya magonjwa yakatoke kwa jina la Yesu, kwa sababu magonjwa yakiwepo, ule uzuri wa Mungu utakuwa hauonekani. Amina. Haleluya. Kazi za mikono yetu zikapate kuthibitika kwa Bwana. Amen. Kazi za mikono yetu zikapate kuthibitika kwa Bwana. Inawezekana kuna kazi unayofanya, hiyo kazi unayoifanya ikathibitike kwa Bwana, hiyo mikono yako ikathibitike kwa Bwana, hiyo mikono yako ikafanywe imara mbele za Bwana. Amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Samueli wa pili 9 mstari wa 6 na wa 7. Samueli wa pili 9 mstari wa 6 na wa 7 anasema, basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli, mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu. Huyu Mefiboshethi ambaye alikwenda kwa mfalme Daudi akamwangukia. Daudi akamtamkia yaliyo mema. Daudi akamwahidi yaliyo mema. Tena akamwambia utakula mezani kwangu, mezani kwa mfalme. Amina. Kama mwanadamu anaweza kukutunikia kilicho chema, kama mwanadamu anaweza kukupa kilicho chema, je, Mungu si zaidi? Mungu anaweza kukupa zaidi ya wanadamu. Amen. Amen. Akaambiwa atakula mezani kwa mfalme Daudi. Na sisi kwa jinsi tutakapokuwa tunamtumikia Mungu, kwa jinsi ambavyo tutakuwa mambo yetu tunamtegemea Mungu, ndivyo Mungu atatuahidi kula mezani pake. Amina. Tukale mezani kwa mfalme kwa jina la Yesu. Tukale mezani kwa Jehova.